Jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Godbless Lema, ambaye pia naye amepiga kura na pia kuzunguka katika baadhi ya maeneo kufuatilia mambo yanavyokwenda.
Ya Kaskazini, na Bwana Nyaki ni mratibu wa uchaguzi kanda yetu ya Kaskazini. Kwa hiyo at least ninafahamu kinachoendelea sio tu Arusha, ninafahamu kinachoendelea kanda nzima ya Kaskazini, lakini nitaanza na Arusha ambako mimi ni mdau pia wa uchaguzi huu. Kuna kasoro nyingi sana. Kwanza, mawakala wetu jimbo zima walizuiwa kuingia kwenye vituo. Walikuja kuingia kwenye vituo takriban saa 3. Kata ya Sinoni, Sokoni Wani, Sekei, zote ni kata zote. Olmoti mgogoro umekuwa solved 15 minutes to 20 minutes ago. Na mnaona ndio hii simu ya msimamizi wa uchaguzi ananiambia amesolve. Lakini upigaji kura na mawakala wetu wamezuiwa, lakini mawakala wa CCM na NRA ambao ni mawakala wa Chama cha Mapinduzi waliingia kituoni toka asubuhi. Na nilivyo mimi nimeenda Sekei kama pilot, nimeenda na Temi, nimeenda kata kama 3. Nilipomuuliza wasimamizi kwa nini wakala wa CCM yuko ndani na wakala wa Chadema yuko nje, alisema utambulisho wa wakala wa Chadema hujafika, na kanuni ya uchaguzi sura ya 50 kifungu cha 9 hakimtaki chama cha siasa kupeleka orodha ya mawakala kwa msimamizi kule kwenye kituo. Kanuni inasema sisi tutapata verification na tumeipata jana. Hakuna wakala wetu mmoja ameenguliwa. Tuliapisha mawakala wetu vizuri sana. Kwa aliyekuwa anatakiwa apeleke orodha ya majina ya mawakala na utambulisho wa mawakala sio chama cha siasa, ni mkurugenzi ama ni msimamizi wa uchaguzi wa ngazi ya jimbo. Baadaye
Naam, mtazamaji wetu ni huyo ni mgombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Godbless Lema, ambaye pia naye akizungumza masuala mbalimbali wakati ambapo zoezi la kupiga kura likiwa linaelekea katika maeneo mbali, likiwa linaendelea katika maeneo mbalimbali nchini, na vituo vya kupiga kura vimefunguliwa majira ya saa 1 kamili asubuhi. Sasa ni majira ya mchana, inaelekea kuwa saa 7. Sasa ni saa 6 na dakika 40, bado dakika 20 tu ifike saa 7. Watu wanaendelea kuhamasishwa kujitokeza kupiga kura.